Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, huyo ataisalimisha. Kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara na nafsi yake? Ama mtu atwae nini badala ya nafsi yake? Maana kila mtu atakayenionea haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu.
Atakayenionea haya. Na dhambi. Mungu abariki sana.
Amen.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa neno lako. Mbingu na nchi ulisema zitapita, bali neno lako halitaondoka wala nukta. Tunasema asante kwa neno, sababu neno ni Mungu, neno ni pumzi ya Mungu. Na ukitaka kuokoa watu ulilituma neno, nao uliangalia wangapi wanaliamini, wangapi wanalishika hilo neno, wangapi wanakuwa waaminifu kwa hilo neno. Bariki hiyo usomaji wa neno katika jina la Bwana Yesu Kristo tumeomba, amen. Naweza kuketi. Nasikia Biblia inachomaanisha. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kuwa itamfaidi nini mtu kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake?
Amen.
Na mtu atoe nini badala ya nafsi yake?
Amen.
Maana kila mtu atakayenionea haya mimi, tuna Mungu kwenye kazi zetu, tunamwonea nini?
Haya.
Tunabidi tutumie akili yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna cha kutegemea akili yako. Jina la Bwana litukuzwe. Hivi unajua Mungu ni bilionea wa mabilionea?
Amen.
Hivi unajua Mungu ni tajiri wa matajiri?
Amen.
Mbingu ziko tatu.
Amen.
Alafu hii kutoka hapa ni kwake. Huko kuzimu ni kwake.
Amen.
Alafu unatembea kama dagaa aliye kwenye maji. Unajua dagaa aliye kwenye maji, aliye kwenye bahari, anasema haya maji ni kinywa mengi kwa sababu tuko wengi tutayamaliza. Tutafanya nini? Na tutakapoyamaliza haya maji kesho tutakunywa. Hebu tunywe hapo kidogo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Nabii anasema tuombe mambo makubwa ambayo yatamsumbua Mungu huko mbinguni.
Amen.